Na ilmu inayochukuliwa kwa ugumu ndio inayokaa kwenye akili kuliko ilmu inayochukuliwa kwa wepesi. Yaani kila ilmu inavyozidi kuwa ni nyepesi kwako wewe ndivyo inavyozidi kuondoka kwa haraka. Na kila ilmu ambayo umeipatia dhiki na shida kuipata ndivyo inavyokaa katika akili kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukikaa ukakariri yale masala umeandika ukayasoma ukayapitia, basi yatakayokaa katika akili yako ni yale ambayo umeyafanyia umuhimu, ama yale ambayo umeyasikiliza tu hakuna. Na ndio maana huwa tunawaambia watu, wewe hata uwe na audio za mashekhe wote kila siku wasikiliza, huwezi kuwa na ilmu hata kidogo, huwezi kuwa na ilmu. Ni kama vile wewe ukiamua tu kuwasikiliza madaktari, ndio unafuelezea maradhi, utakuwa daktari? Utakuwa mjinga hivyo hivyo, wala hutofahamu mambo ya afya mpaka ukiwa darasani usome. Sasa kuna baadhi ya watu wanadhania ukisikiliza mashekhe tu, ukasikiliza hutuba za Ijumaa, mihadhara, eti utakuwa na maarifa katika dini. Hawezi kuwa na maarifa katika dini. Innamal ilmu bitaallum, elimu ni kwa kujifundisha, lazima usome.